Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, aza Kibenge TV yetu sote, yangu mimi, yako wewe, yetu sisi wote kwa ujumla. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako kama kawaida unavyojua kila siku naitwa Amida Kabange. Na leo ndani ya studio za Kibenge TV tunaye mgeni ambaye atakwenda kujitambulisha kwanza majina yake kwa watu ambao mnatufahamu vipindi vyetu vya kule juu, nadhani wamoja mtakuwa mmeshaanza kumtambua hata kama hajajitambulisha. Haujambo?
Jambo sana.
Karibu kwanza katika TV yetu. Pia unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutazama majina yako na umetokea wapi?
Asante, tunashukuru. Mimi kwa majina naitwa Kibonge Mwae Lazar na nimetokea Mnanira katika grupu ya Kabindula hapo Nyanza za Juu.
Naweza nikasema kwanza ni shefu kwa ufupi. Kwanza tutoe pole, sisi Kibenge TV tunatoa pole pamoja na washabiki wote ambao wanakuwa wanatufuatilia na wanatoa pole kwenu katika vita ambavyo vilikuwa kule Nyanza za Juu. Unaweza ukatuambia ilikuwa kuwaje kwanza, tupatie historia fupi jinsi vilivyoanza na hadi mpaka sasa ambapo mmefikia.
Asante, tunashukuru. Na kwa kweli kama vile mmeuliza, ikiwa tumefika hapa tumekuja kuwaona kuleta malalamiko ambayo tunakuwa nayo kufuatana na vita ambavyo tumepitia. Kwa juma lililopita tulikuwa tukikaa katika mji wetu, tunakaa tunatulia, hakuna shida kabisa. Basi tukasikia kwa mji wa Rudefo wanapigana huko, basi tukawazia kwamba ni kawaida huko, wakapigana Rudefo, wakapigana kwa muda kidogo, wakaingia fasi wanaita Maza. Pale Maza walipigana pale na population ya Masango yote katoka, population kaogope, kaona kwamba vita wanasogelea Masango, wakatoka wakakimbia kidogo, wakaingia fasi inaitwa Marimba, wengine wakaingia Katabona, wengine na Mbindu, wengine Mulongwe kule Yulu. Basi kwa wakati mchache tu adui akaingia Masango, wakapigana pale na wakachoma hospitali ya fasi moja wanaita Nyogomberwa, na wakachoma nyumba moja fasi wanaita Miramba. Basi ilipofikia vile ikaonekana kwamba vita inakuwa ngumu sana. Kwa muda mfupi tu wakaingia fasi wanaita Kumugozi, ndio wanapaita vile Kumugozi, manake pale ni Rubarati. Kuingia pale vita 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 vita, wakasema kwamba lengo lao ni kutafuta warebele wa Burundi. Basi population ikasema kwamba vile wametoka kule Muho Plateau na kwa Muho Plateau, yawezekana watapigana huko na vitaishia huko.
Yeah.
Lakini jambo la ajabu, sisi tunakaa Mnanira tunaona population ya Nambindu yote na wenginevyo wanakuya mpaka pale. Tukawauliza imekuwaje, na wakatuambia adui ameingia na anatufuatilia mpaka hapa tunakuwa. Basi kwa muda mchache tu hapo hapo tukasikia masase yule ya Mnanira, basi mwa wanaita kisha aje na Katabona. Kusikia masase kufuatilia mzuri kabisa, adui anaingia tena na kwa kasi. Na pale pale kukakamatika mtu mmoja ambaye ni baba, alikuwa ni mtu ambaye hana akili timamu, yeye hakuwahi kutoka, na wakamuua pale pale. Basi population woga ikaingia na Mnanira wote wakakimbia, na wamekimbilia Rugongo, wengine huku Uvira. Basi watu wanasumbuka zaidi, maanake kisi watu wamekimbia, watu wako pamoja makanisa sijui nini, mainfection sijui vinginevyo, watu wanasumbuka sana, wanasumbuka zaidi.
Kabla sijakata kauli, unaweza kutuambia baba ambaye alikuwa anapoteza akili, je, walimuia ni Mnanira au walimuia juu ya Mnanira? Na kitu kingine ambacho nitakuuliza kuhusiana na watu ambao walikuwa wanakimbiza Warundi, ni wakina nani hasa, unaweza kutuambia?
Basi mtu ambaye amepoteza maisha hapo walimuua fasi moja banaita Katabona, na hapo Katabona ni kutembea muda wa dakika 30 na unafika pale na Mnanira. Basi na hao ambao wanaleta hiyo vurugu ni Wanyarwanda ambao wamejichanga na Warundi, ndio wanaleta hiyo vurugu.
Wewe kama shefu, mpenzi mtazamaji, mimi namuita shefu kwa maana baba yake ndo shefu. Nadhani mmeshagawahi kumuona katika vipindi vilipita vya Kibenge TV. Baba yake ndo shefu na yeye ndo anakuwaga chini yake, kwa sababu baba yake hasimami, hatembeagi sana sana, ndo maana mnamuona yeye yuko hapa anajitambulisha kuwa kama shefu wa Mnanira. Tuambie kwenye mtaa fasi yako, village yako, umeshapokea wakimbizi wangapi hadi sasa?
Basi kweli hivyo nauliza, umeuliza vizuri. Kwa sasa Mnanira kuna wakimbizi wengi zaidi. Hata kwa sasa mimi mwenyewe sijakuwa na hesabu kamili. Nimetuma wa chef d'avenue kuingia mu avenue kuleta maliste ya wakimbizi, lakini ni wengi zaidi. Juko nakutanisha mnyumba moya muko famille tano, famille sita, Mkanisa mko familia za kutosha, wakimbizi ni wengi mpaka sasa hivi siyakuwa na nombre ya watu wote.
Niseme kwanza pole. Na wanakuwa wanaishi aje pale sasa?
Hivi kwa sasa wanakimbilia pale, ni kusema kwamba shamba yoyote ambayo inakuwa pale ya mtu wa Mnanira haiko tena shamba ya mtu wa Mnanira, lakini inakuwa ni kusaidiana sisi sote, lakini haiwezi kwa sasa hivi na wao na sisi wenye mgini, sisi sote tunakuwa katika maisha ya kusumbuka, sababu shamba ambazo tulikuwa nazo tulizikula siku mbili siku tatu, sababu watu ni wengi na tayari zimekwisha.
Asante sana. Unaweza kwa kumalizia malizia, unaweza ukatoa kama ujumbe wa mwisho, aidha taarifa ambazo unaweza kutuma, aidha ombi unaweza kuomba kwa watu ambao wanakutazama saizi, ni kipi hasa unaweza ukaomba?
Basi kwa hiyo kweli jambo ambalo ninalo na ambalo limenileta kufika hapa ni kwamba watu wanaokuwa katika nchi yetu ya demokrasia ya Kongo na wanaokuwa nje ya nchi yetu watusaidie, watuonee huruma. Kwa sasa tunahitaji msaada wa watu tofauti, sababu watu wanateseka, hakuna hata siui, watu wanakula vibaya, wanalala vibaya, wako nje. Kwa hiyo tunahitaji msaada kwa watu wote ambao wanatusikia na kutufuata kwa muda huu, watusaidie kabisa.
Kuna kipindi cha mwisho tulifika mpaka Rugongo kwenye wakimbizi wapo. Sisi kamati yote ya Kibenge TV tulikuta kuna watu ambao wako wanatoka tena Rugongo wanarudia Mnanira. Je, kumeshakuwa usalama ambao uko kule?
Ikiwa watu wanarudi Mnanira, watu hawako narudi Mnanira sababu kuna usalama, lakini watu wanarudi sababu mahali wamekimbilia Rugongo imewashinda. Kufuatana watu wanazoea baridi, kuingia katika kifukuto vimewashinda, na ni hivyo hivyo wanaishi katika maisha magumu kule ambao wamerudi, na hawalali ndani ya nyumba zao sababu wanaogopa, wako tu nje na watoto wako na roania nje juu wanaogopa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na tulifika tukakuta kuna watu wanalala nje, isitoshe watoto wanalala nje. Wewe kama chef wa mkartier unaweza lomba nini sasa vile watu wakusaidie?
Basi kwa sasa kitu ambacho tunacho haja zaidi ni kwamba sababu watu wanaroania nje, tunahitaji, tunaweza pata mahema, tunaweza pata sijui hata mashuka na vinginevyo kadhaa, lakini zaidi kwamba tupate mabasha ili watu wafunge wakuwe na lala ndani na jamaa zao, sababu watu wanasumbuka kabisa.
Aone kama baridi inaweza kuwasumbua sana kwa hizo mahema ambazo unaomba.
Basi hizo mahema ni kusema ndio zitajenga manyumba, na kama kunaweza patikana mablanketi watu wanajifunika vya vile, watu wanasumbuka kabisa.
Asante sana. Pia niseme pole, na pole yetu ifikishie watu wote ambao wanaishi ngambo za juu.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia gisa alivyojieleza shefu wa Mnanira, anasema kuwa wanateseka sana, kuwa wakimbizi wako wengi sana katika mji wake, wanateseka zaidi na zaidi. Anahitaji kwa yote ambaye anaweza kuwa na msaada wa kuwasaidia, anahitaji mahema. Pia anaomba kwa serikali yetu ya Kongo, kama nyote mnakuwa mnatufuata, pia mwangalie gisi mnaweza mkawasaidia. Kwa mtu yoyote ambaye yuko na msaada wa kuwasaidia, angalie gisi anaweza kuwasaidia. Pia usisahau kutuma msaada wako, ukitaka kutuma msaada wako wote ambao uko nayo, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, maana itafika fasi popote ambapo unataka. Na katika kipindi cha leo ulikuwa nami Amida Kabange, tukutane katika wiki ijayo. Asante na kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mimi ambaye nakupa tena hapa mnayeniona ni shefu wa Mnanira Bonge Mwae Lazar. Ijapo naonekana kwa macho ya watu ningali kijana, lakini baba yangu ndiye anakuwa mzee mwenye kuchunga mgini na mimi ninatumika kama vile miguu yake. Basi kwa hiyo ikiwa nimefika hapa kama vile mlivyosikia, nimefika hapa ni kwa matatizo ambayo yametupata, matatizo ya vita. Kweli kwa sasa watu wanasumbuka. Baada ya vita watu wamekimbia vibaya, hakuna aliyetoka nyumbani mwake hata na nguo, hata na murago, hata na nini. Kwa hiyo watu wako nje, mvua wanaroania nje. Basi tunahitaji kwamba kwa watu wote ambao wanakuwa nje ya nchi yetu wanaotufuata, mtusaidie. Tunaomba msaada, hata iwe hema ututumie nayo, sababu watu wanasumbuka. Basi hapa hatuchagui kwamba ni Mfulero tu anaweza kutusaidia, anaweza kuwa ni Mubembe, Murega, kwa kabila yoyote ile, mtu wa moyo mwema ambaye anaweza kujisikia kutusaidia, Basi Mungu akusaidie kabisa na vikuingie ili mpate kutusaidia. Kwa sasa tunasumbuka. Mimi mwenyewe ambaye ninakuwa mbele zenu mnayeniona, ikiwa nimependeza ni kwa sababu nimesaidiwa manguo. Sababu ni tulipotoka nyumbani hakuna aliyetoka na kitu chochote. Basi wakati nilifika huku ndipo nimepata wandugu ambao wameniambia vaa hiki na hiki ili upate kufika huku ambako unaelekea. Kwa hiyo vraiment tunasumbuka sana, ndio maana tunahitaji kwamba watu wote ambao wanatufuata na kutusikia mtusaidie, mtusaidie kabisa. Tunahitaji msaada wenu, tunahitaji msaada wenu. Kwa hiyo nafikiri kwamba tunaendelea na kuomba Mungu tukijua ya kwamba baada ya siku fulani tutawaona wajumbe wa Kibenge TV kuja kutuona kwa ile msaada yote ambayo itakuwa umetutumia. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.